Msemaji la CAF, habari za asubuhi.
Salama kabisa,
Msimbazi salama wasalimini huko.
salama kabisa, tuko shwari kabisa.
Naam, Ahmed Ally, bila shaka maandalizi yanakwenda vizuri kwelikweli kukabili msimu wa 24 25. Kwa ujumla wake mipango ipoje huko Unyamani?
Ya mipango inakwenda vizuri kwa upande wetu. Timu zetu zote zipo katika maandalizi ya mwisho ya kuelekea kwenye mashindano mbalimbali. Tukianza na Simba Queens, wanajiandaa wakifanya mazoezi yao ya mwisho hii leo kabla ya hapo kesho kusafiri kwenda Ethiopia kwenda kushiriki michuano ya CECAFA ngazi ya wanawake klabu bingwa kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Kwa hiyo kwa upande huo wa wanawake tuko vizuri namna hiyo. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri wakiongozwa na mwalimu Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda. Kila kitu kinakwenda sawasawa. Tunasubiri siku ya safari, kwa maana ya kesho, mnyama wa kike asafiri kuelekea Ethiopia kwenye CECAFA kwenda kupigania ubingwa wa CECAFA. Lakini kwa upande wa timu ya wanaume, kwa maana ya senior team, na wenyewe baada ya kumaliza ngao ya jamii tumerejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi, tukisubiri mchezo wetu wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Tabora United. Kila kitu kwa upande wetu, kwa upande huo kinakwenda vizuri. Tumekuwa na wakati mzuri wa ushiriki wa michuano ya ngao ya jamii. Yes, hatujapata ubingwa, lakini tumepata faida kubwa ya kukifanyia maendeleo kikosi chetu, kwa sababu kikosi chetu ni kipya. Kwa hiyo wachezaji wanahitaji muda wa kucheza zaidi, muda wa kukaa pamoja zaidi na muda mrefu zaidi kuendelea kutengeneza kikosi na kuendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo ushiriki wetu wa michuano ya ngao ya jamii imetuachia athari chanya za kimaendeleo kwa upande wa timu yetu, na moja kati ya eneo ambalo limenufaika mno na ushiriki wa michuano hii ya ngao ya jamii ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amejiridhisha kwamba ana kazi kubwa ya kuboresha kikosi chake hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Tumecheza mechi mbili, tumefungwa goli moja, tumefunga goli moja pekee. Ni ishara ya kwamba eneo la nyuma, eneo la ulinzi tuko imara, lakini eneo la ushambuliaji tunahitaji kufanya maboresho makubwa, na mwalimu Fadlu anafanya maboresho katika dhana mbili. Ya kwanza ni kuwaongezea maarifa na ukali washambuliaji tuliokuwa nao, lakini jingine ni kuongeza mshambuliaji mpya kuja kuongeza kasi ya mashambulizi pale mbele. Na hivi nazungumza nawe hivi sasa ni kwamba tupo katika hatua za mwisho za kumleta mshambuliaji mpya aje kujumuika na washambuliaji waliopo kuifanya Simba kuwa tishio zaidi msimu ujao.
Ni mshambuliaji wa namna gani huyo Ahmed?
Kukutajia jina moja kwa moja inaweza kawa ngumu kwa sababu
Nazungumzia sifa za mshambuliaji huyo, ni mshambuliaji mwenye sifa za namna gani?
unazungumzia sifa. Ninachoweza kukuhakikishia pia kwamba ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana.
Ndio. Naam, tunarudi hapa kwa Ahmed Ally kuzungumza naye tena mahojiano yetu ambayo bila shaka tumeanza nayo hapa. Bwana, umemsikia Ahmed Ally akibainisha kwa uzuri kwelikweli Hans Rafen na kutupia kwanza huko. Tarudi kwake hapa Ahmed Ally bila shaka kuendelea kunena naye.
Yes, Leonel Ateba
Striker mabao.
Naam.
ndo jina ambalo liko mezani. Jana mjadala umekuwa ni mkubwa sana kwamba inakuwaje Simba wanamsajili Leonel Ateba wakati hakuwa na namba nzuri sana Kwenye ligi ya Algeria.
Naam. Ndio.
Kimsingi jana imebidi nipate.
Naam, nimeona hapa, nimeona Ahmed Ally amekuja tena hapa, hebu tuzungumze naye hapa.
Yes.
Naam, semaji la Kafu, semaji la Kafu, bila shaka tunaenda naye punde tu hapa, atasikika kwa uzuri. Endelea, endelea Hansi, endelea, endelea.
Yes, kumekuwepo na maswali mengi sana ambayo yametokea jana. Baadhi ya mashabiki wanajaribu kuhoji kwamba how come Simba wanasajili mshambuliaji ambaye amefunga goli moja kwenye mechi 16 za mwisho za USM Alger. Ni mjadala ambao umechukua nafasi jana.
Naam, na kukatisha hapo. Semaji la Kafu ulikuwa unaendelea hapa na bila shaka tuko sawa sawa sasa. Ulikuwa unazungumzia sifa za mshambuliaji huyo. Karibu.
Kwanza Mkai umeishiwa vocha, ni vizuri kabla hujanipigia huo una uhakika na vocha yako. Umeona sasa, ndo nilikuwa naanza kunyoosha maelezo ya sifa za mshambuliaji wetu mpya, vocha imekata hewani.
Kwamba kaba hauna.
Semaji la Kafu, tuendelee kuchangiza bana.
Mwambieni Alikiba hapo awaunge na bando la unlimited la Vodacom.
Lakini si umepigiwa tena Ahmed, si umepigiwa?
Bana wewe umenisikitisha pakubwa sana.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo bwana, mshambuliaji wetu mpya ambaye anakuja, na nachoweza kukuthibitishia tu ni kwamba muda huu yuko njiani kuja Tanzania, kuja kujiunga na miamba ya soka barani Afrika.
Na ndio, ndio, ndio,
Sifa zake sitozizungumza sana, nitaacha miguu yake ije ijieleze, lakini tumeangalia ubora aliokuwa nao Fredi Michael Funga Funga, tukaangalia ubora aliokuwa nao Steven Desse Mukwala, tukamwangalia Valentino Mashaka Mashaka, tukawaangalia wote ubora wao, tukasema tunahitaji mshambuliaji atakayekuwa bora zaidi. Ndiyo maana tukaenda kumchukua huyo mshambuliaji.
ndio.
Kwanza ni mshambuliaji mwenye uzoefu, amecheza ligi muda mrefu nchini kwao, lakini akatoka akaenda nchi nyingine, naye amecheza kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwenye swala la uzoefu wa mpira wa Afrika anaujua, kwa sababu amecheza kanda tofauti tofauti. Amecheza Afrika Magharibi, amecheza Mashariki, amecheza Kaskazini. Kwa hiyo tayari huyu mtu anaifahamu vizuri Afrika, na sasa anakuja Afrika Magharibi kuja kuonesha makali yake. Ana uzoefu, ana ubora, anafundishika. Ni kijana mdogo ambaye ana maarifa makubwa kwenye eneo la kufunga. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye kusema kweli ndani ya muda mfupi sana atakuja kuonesha makali yake na wanasimba watafurahia. Na hili ni ombi la mwalimu Fadlu mwenyewe. Jana nimepata kusoma makala moja ya kamanda Geoff Lea akisema hakuna sababu ya kuleta mshambuliaji mwingine, na akaenda mbali zaidi akasema ya kwamba tunafanya maamuzi kwa presha ya mashabiki, kwa sababu bado tuna nafasi ya kumpa Mukwala, tuna nafasi ya kumpa Fredi Michael, tuna nafasi ya kumwamini Valentino Mashaka. Kwa hiyo hakuna haja ya kuleta mshambuliaji mwingine, na kwamba viongozi tumeingia kwenye pressure. Ukweli ni kwamba hatujaingia kwenye pressure viongozi. Viongozi tumefuata mapendekezo ya mwalimu. Mwalimu Fadlu ndio amekaa na timu wiki 3 pale Misri, na yeye akajiridhisha kwamba washambuliaji niliyokuwa nao ili niweze kutimiza malengo nahitaji mshambuliaji mwingine. Na sisi kama watawala jukumu letu ni kutimiza mapendekezo ya mwalimu ili asipate nafasi yoyote ya kusema nilihitaji kitu fulani hamkutimiza. Kwa hiyo kumleta mshambuliaji huyu mpya ni mapendekezo ya mwalimu, na sisi viongozi ni jukumu letu kuona mwalimu tunamtimizia mahitaji yake yote ili afanye kazi yake kwa uhuru na kwa ufanisi wa hali ya juu.
Naam.
Lakini hii sio mara ya kwanza, nitanikumbusha hapo. Kuna kocha mmoja baada ya kwenda Chelsea alipofika akamkataa Diego Costa, kama niko sawa sawa, Akataka mshambuliaji mwingine na matajiri wa Chelsea wakafanya hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida. Pengine mwalimu kaona hawa niliokuwa nao watanipa 50%, nahitaji mwingine nipate 50 nyingine ili nifikishe 100%.
Kwa hiyo kwa ujumla wake Ateba ni pendekezo la kocha Fadlu. Mbona unacheka?
Wewe umechana mkeka kabisa kwa kutaja jina.
Mbona unacheka semaji? Mbona unacheka?
Mimi kwa nafasi yangu siwezi kukutajia jina, ila ninachoweza kukutajia kwamba ni pendekezo la mwalimu moja kwa moja. Inawezekana hakutaja jina la mchezaji, lakini ametaja sifa na nafasi ya mshambuliaji. Sasa sifa alizotaja ndizo za huyo mshambuliaji mpya anayekuja Simba Sports.
Na mwisho wa siku semaji, hebu tumalize na hili mazungumzo mazuri sana sana sana. Kuna wachezaji ambao bila shaka nao pia sintofahamu ni nyingi sana, na hili nalo tuambie vipi juu ya Awesu, Valentino Mashaka pamoja na Kagoma, haya mambo yamekaa sawa sawa?
Valentino Mashaka hakuna shida, na ndio maana juzi ukamwona amecheza ngao ya jamii. Ngao ya jamii ni sio bonanza. Ngao ya jamii ni mashindano rasmi yanayosimamiwa na TFF.
Ndio.
Kwa hiyo wanaocheza katika mashindano hayo ni wale ambao wana leseni, ni wale ambao wamekidhi vigezo, ni wale ambao hakuna mashaka hata kidogo katika usajili wao. Kwa Valentino Mashaka huyo hana changamoto yeyote ile. Twende kwa Yusuf Kagoma. Kagoma yeye hajacheza kwa sababu ya majeraha. Kagoma aliumia tangu tukiwa Misri, kwa hivyo hakuwa katika utimamu wake wa kuweza kucheza mechi za ngao ya jamii. Punde tu baada ya kupona basi Yusuf Kagoma ataingia uwanjani kwa ajili ya kuitumikia Simba yake. Ipo kesi lakini haimuhusu Kagoma wala haimuhusu Simba Sports Club. Simba tulifuata taratibu zote za kumsajili na kumnunua Kagoma, na timu ambayo tulinunua Kagoma imetupa release letter na tumewalipa hiyo timu na mchezaji tumemlipa.
Oh.
Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa Simba tuko salama wasalmi. Kama kuna kesi yeyote itakuwa ni watu wengine kabisa ambayo haimuhusu Kagoma wala haimuhusu Simba Sports Club. Na sisi kwa kuwa tumefuata taratibu zote za kumsajili mchezaji, maana yake hatuwezi kuadhibiwa tushinde kumtumia mchezaji kwa kosa ambalo sio kuwa letu. Kwa upande wa Awesu Fundi Ali, hapa ndio kuna jambo kidogo na lenyewe kuna kesi kidogo haijakaa sawa sawa, na lenyewe ni jambo jepesi mno, litamalizika ndani ya wiki hii.
Jambo gani hilo?
Uzuri ni kwamba tunayo kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambayo inafanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo jambo hili na lenyewe litamalizika vizuri pasina mashaka ya aina yeyote yale.
Naam, msemaji, umezungumza vizuri sana lakini bila shaka umeahidi sana kufika studio za Crown Media, lakini bado semaji unapepesa pepesa. Kwa nini unapepesa pepesa semaji? Toa neno.
Nitakuja hapo.
Mzee wa Gwede,
Muhimu ni kuwa na subira.
mzee wa Gwede, Hans Rafael hapa.
Unaongea kwa mbali, si kwa utamu.
Naam, bila shaka ni Hansi huyo bana, anakupa hai tu.
Hans Rafael
Teka jipya linaruka au ikipigwa ni wa.
huyu anayekuja ni hatari, usitake mimi niongee hapa,
Bana, semaji, salamu zako kwa Rais Al Kiba, rais wa Crown Media, manake umemtaja hapa, kwa hiyo amekusikia.
Na unajua lazima Ahmed ajue,
maana unajua sijapata nafasi ya kumsifia vizuri huyo bwana kwenye Simba Day. Amefanya ubaya ubwela.
Ahmed Ally anatakiwa ajue kwamba
Amefanya show Yani haijawahi kufanyika katika hii dunia.
Ndio.
Yaani kama kuna msanii amewahi kuimba vizuri kwenye tamasha, labda kwenye sayari ya Mars ama ya Jupiter. Kwenye sayari hii tunayoishi sisi, hakuna binadamu amewahi kufanya show ya kiwango cha hali ya juu kama aliyoifanya Alikiba kwenye Simba Day ya mwaka huu. Amefanya ubaya ubwela wa hatari vibaya mno. Au bwana anajua, huyu bwana anajua, amebarikiwa na Mungu, anajua vibaya mno. Yaani ni hatari sana. Yaani nilikuwa natazama namna ambavyo naimba mpaka machozi yanatiririka kwa raha na furaha. Wewe maana Kiba amefanya unyama wa hatari sana kwenye Simba Day mwaka huu, na mwakani ataimba tena, na mwakani tena ataimba tena. Ni hatari sana, mwambie ajiandae.
Semaji, umemaliza kila kitu, kila laheri bwana, kila laheri, na bila shaka tutaendelea kuyajenga zaidi.
Asante sana.
Shukrani sana. Huyo ni semaji la CAF Ahmed Ally, amesikika hapo akibainisha, na siku zote Ahmed Ally huwa ni mzee wa kuchagiza, anachagiza na mambo mengine yanakwenda vizuri zaidi.
Sasa hivi hataki kumaliza maneno. Anataka miguu iongee zaidi.
Tena akasema usimponze, usije ukamfanya aongee vitu ambavyo
Hataki kabisa, hataki.
Na mazungumzo yetu yamekuwa marefu kwelikweli, lakini lengo zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sawasawa, na Ahmed Ally amesikika hapo na tuko vizuri kabisa. Sasa unajua Ahmed Ally yeye ni afisa habari, kuna uongozi wake wa juu kabisa, na uongozi wa juu tumemtafuta hapa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, naye pia tumemuuliza juu ya Simba yao na namna ambavyo wanaiona Simba na matarajio yao ni yapi. Tumalizane hapa na Mangungu.
Sisi tunaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya kushiriki katika mashindano yanayofuata katika msimu huu, na tutaendelea kufanya maboresho kulingana na wenzetu wataalamu katika benchi ya ufundi watakaopendekeza.
Hapo unamaanisha nini kwamba kuendelea kufanya maboresho, kwa maana bado mnaendana na kasi ya dirisha la usajili ili kukamilisha yale mahitaji ambayo pengine mwalimu ameyahitaji? Kwani mwalimu anataka mboreshe eneo gani?
Kuandaa timu ina mambo mengi na inahitaji muda. Kwa hiyo hatuzungumzii swala linalohusu dirisha, lakini pia tunazungumzia uandaaji na ujengaji wa timu ambayo itakuwa katika ushindani zaidi katika msimu unaofuata, kwa maana kwamba yapo maeneo ambayo tumefanya mabadiliko, lakini katika mabadiliko hayo pia bado yanahitajika kufanyika maboresho kwa mujibu wa taarifa tuliyopokea, ambayo siwezi sasa kuanza kuelezea kwenye vyombo vya habari kwamba nini ambayo tumeelekezana nao.
Lakini mwalimu yeye amebainisha kabisa kwamba eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo analimulika sana, na bila shaka ndio hapo unamaanisha Mangungu.
Hiyo ni eneo moja ambalo ameweza kulisema, lakini yapo maeneo mengine ambayo hatuwezi kuyasema, lakini wewe utegemee kuona yakifanyika na utashuhudia na taarifa rasmi itatolewa kwa mujibu wa taratibu zetu.
Sasa mtapata wachezaji ambao ni mahiri, manake dirisha linaelekea ukingoni. Mwisho wa siku mnaweza mkajikuta mnakwenda kupata wachezaji ambao inakuwa changamoto tena Mangungu.
Hii ni timu kubwa na ina mipango mingi mikubwa, kwa hiyo hatujawahi kushindwa kwenye utekelezaji wa mipango yetu, licha ya hizo negative propaganda ambazo huwa zinatokea.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba watarajie kwamba bila shaka mtashusha wachezaji wengine kabla ya dirisha kufungwa,
Sio kuwa tu watarajiwi, na wao wameonyesha utayari kuunga mkono timu yao, na tunawashukuru kwa hilo wanaolifanya, na sisi tutawahakikishia kwamba tutatekeleza yale ambayo wao wanayatamani yatokee.
na bila shaka Leonel Ateba, mshambuliaji huyu mahiri kabisa kutoka USM Alger, tayari kila kitu kiko sawa ndani ya Simba humo.
Hiyo ni taarifa ambayo wewe unaweza kuisema na sijui chanzo chake, lakini mimi ninachoweza kusema tunao utaratibu wetu wa kutoa taarifa rasmi kuhusu hali ya kikosi au jambo jingine lolote linalohusu timu na klabu yetu.
Mazungumzo yanaendaje na Ateba?
Nimesema kwamba sisi hatuna taarifa yoyote ya kuitoa kwa umma kwa sasa. Tutakapokuwa tayari tutatoa.
Lakini wanasimba watarajie kwamba mshambuliaji mpya anatua katika viunga vya Msimbazi.
Kama ungezingatia nilivyosema awali kwamba tutatoa taarifa ya mabadiliko ambayo tumeshauriana na Mrefu wa benchi ya ufundi na wameleta taarifa kwetu, basi hilo lingeweza kukusaidia usingekuwa na maswali hayo ambayo unayarejea sasa.
Na tukimaliza tu, vipi katika suala zima la usajili, kuna baadhi ya wachezaji ambao bila shaka imekuwa sintofahamu nyingi sana, Kagoma, Wesu Awesu, vipi mambo yao haya yameshaka sawa Mangungu? Manake wanasimba hivi sasa wanataka kusikia furaha tu.
Hizo ni due process ambazo zinaendelea na si rahisi sana kuzungumza yakatolewa na wao, lakini sisi kwa upande wetu kila kitu kiko sawa na hakuna sehemu yoyote ambayo tumekiuka.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wanachama.